Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunampigia simu leo hii ni mwalimu by profession.
Ndiyo.
He is or he was a good friend of Professor Gicheru. Kati huo alikuwa anapiga sana stori za shule, universities, schools and everything. So he got close to people ambao katika shule kadha wa kadha.
Ndiyo.
He's an editor.
Ndiyo.
He is a household name.
Mewahi kwa wakati mmoja kukiendesha kipindi cha Dau la Elimu pale KTN.
Naam.
He was a news anchor. Na hivi tunavyozungumza, he is the corporate communications and marketing officer, the Open University of Kenya.
Ni jamaa ambaye Kiswahili anakifahamu.
Ana umilisi wa lugha na pia ni jamaa mmoja msumbufu sana.
Ah, vizuri sana.
Rafiki yetu wa dhati, lakini unajua kila rafiki lazima umjue na tabia yake.
Nusura we bosi.
Eh?
Hivi awe bosi. Alafu Mbaruk Mwalimu akamnyang'anya tonge mdomoni.
Ah.
Tunayempigia simu msikizaji is none other than Frank Otieno.
Ni vijimambo tu.
Hello.
Ni vijimambo tu.
Ni vijimambo tu.
Kidogo kidogo hivi tu. Oh.
Frank Otieno.
I say Mwashumbe namna gani ndugu yangu?
E bwana, ni Billy Mia hapa hivi na Mbaruk Mwalimu.
Ah, bili mia na Mbaruk bwana.
Uko aje?
Mimi mzima mnasukuma gurudumu la jioni eti.
Au sio?
Bwana
Ah.
Nasikia simu yako ya kwanza ilikuwa Nokia 1110.
Mimi hapana, yangu ilikuwa ni Sagem. Sagem.
Kwa hivyo alikuwa nimekupandisha hadi.
Ile Sagem. Eh, bwana, Nokia nilikuwa sifikii bwana. Mimi nilikuwa na Sagem tu.
Frank Otieno uko aje bro?
Sasa nashukuru niko mzima hapa, Mwenyezi Mungu ananichunga vizuri.
Mwalimu, uko hii Nairobi ama uko Mushadha?
Mimi hivi nikizungumza niko sehemu za Konza City.
Technopolis.
Wewe.
Konza City huku barabara ya kwenda kuelekea Mombasa huku.
Ah.
Fanya nini huko mwanangu?
Usiniambie mwalimu uko pale Open University bwana.
Ndio maana yake sasa mimi niko hapo bwana kama afisa wa mawasiliano na mauzo,
Wow.
Beautiful.
Corporate Communications Officer Marketing.
Beautiful.
Mwanangu, nakuletea dadangu na tafadhali usimfanyie yale niliona jana usiku.
Oh.
Baba baba.
Bo, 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 bo.
Sikiliza, Open University kwa kweli si hata sio chuo ambacho wanafunzi wanakuja wanasoma nyumbani. Hata unaweza ukawa wewe pia nitakusajili hivi karibuni.
Ndio.
Unasomea ukiwa nyumbani huko, bora uko na tarakilishi yako na una network na kuna wifi, basi unasoma tu. Na ndio maana inaitwa open.
It's a virtual university.
Very good, virtual.
Beautiful.
Pigo tena zaidi bwana.
Beautiful.
Mwalimu bwana, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Eh bwana. Ehe.
Tunapigia Mkenya anatueleza ishu moja ambayo ishai kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau.
Naam. Eh.
Yako gani mwalimu?
Ah, mbona mengi tu lakini sijui sasa nianzie wapi sasa. Ndio. Aha. Mambo ni mengi tu.
Ni vijimambo tu.
Ila kuna hii siku moja ile nilikaribishwa Nairobi, nikakaribishwa vizuri. Oh.
Ehe.
Bana we, nikajivinjari mahali nikajifanya najua ndo jiji. Bana nikawekewa wanasema ni mchele, nikawekewa mchele bana, nilala kama oh
Ah.
Uliwekewa mchele bila mboga.
my. Bila mboga ise.
Bila kitoweo.
Nikadonoa mchele.
Ah.
Kesho yake napatikana kule Ngara bwana, na kumbe na nilikuwa zima mwanzo na shida nimefikaje Ngara.
Bro, kwani what happened? Ulikuwa lini, wapi, saa ngapi? Ah.
Mimi nilikuwa zima bwana. Sasa bwana nikawa nafanya mambo yangu mawili matatu pale. Sasa jinsi nilivyo ile kwenye matatu nikajikuta nimeenda Ngara, sijui hadi leo sijawahi kukumbuka.
Kesho yake bwana, watu wa ofisini wakapiga simu kwa bwana, tumepata maiti sana hapa, iko na nini, iko na bag ya kampuni ya Standard. Nilikuwa hata sipumui bwana.
Yaani Frank lakini
Unasema ukajipata Ngara.
Sasa sisi mimi ufahamu nikaupata nikiwa katika hospitali ya Aga Khan.
We.
Nakuta sasa wazee wako pale kina Katua Nzile ambao ni ME wenyewe wako kutoka newsroom wamekuja bwana, sasa oh, bwana tumempoteza bwana.
We.
Nikafungua macho nikawapata, nikamwambia sasa mimi unajua ile mchele bwana unaweza ukafuta mawazo yote mpaka nikasahau hadi Kiswahili Kiingereza nikasahau, nikawa nazungumza nao Kijaluo tu.
Wasema mother tongue ndio inatembea.
Ah, kabisa, ili kila kitu nikabaki na baba peke yake.
Sasa ulikuwa unaongea nini?
Nawaambia umerua tena bwana. Nikamwambia bwana kilibu kuri kama mena
Alipokato.
Hapo kabisa. Huo ni mwaka wa 2007 huko ndugu yako.
Haki ya nani?
Mwalimu Frank, uliributu wakati gani kizungu kikarudi na Kiswahili?
Naam. Kwanza hata umenikumbusha. Kwanza tulikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunafanya, tuliajiriwa naye kazi wakati huo.
Naam.
Ali Manzu.
Ndio.
Manzu akawa sasa ako pale karibu na kitanda changu ananiongelesha mimi.
Naam.
Mimi na mimi kwa Kijaluo tu. Sasa nafikiri Kiingereza kilirudi baadaye jioni usiku huko, maanake ilikuwa kama saa 9 hivi ndio. Sasa fahamu ikaja kawa sasa. Kiingereza ikarudi bwana. Hii dunia tumeona
Ah, kaka umekapitia walai. Bwana Frank bwana, shukrani sana kuongea nasi hapa Radio 47.
Nawashukuru sana, kazi njema mnaifanya, kazi nzuri sana hapo Radio 47.
Asante sana.
Karibu.
Ni vijimambo tu.
Kidogo hivi tu, kwani nini bwana? Oh.